Hello guys, I'm happy weekend yenu iko poa. I'm happy you have tuned GBS TV Africa kuwatch your best poetry show in East Africa inaitwa Vipaji Poetry Launch. Na leo nimewaletea other great poets who are great spoken word artists, and I'm Joshua Chama. I'll be your host today. So tunaanza hapa, kuna Freddy. Tusalimie, salimia wananchi.
Yo, vipi wasee? Ni Freddy the poet. Yes.
Yo, yo, yo. Ni Jachal the poet. Yeah.
So asanti, welcome our guest. Hapa ni GBS TV Africa, the best poetry show in East Africa.
Shukran, shukran.
So tuambie about what is poetry according to you?
Mi according to me, poetry ni ile stuff umeandika imetoka ndani yako. Unaona? Ukideliver unaambia say true story, vitu kaa hizo. Vitu ume experience. Vitu kaa hiyo.
Vitu umepitia, vitu reality kwa society.
Yeah, stuff kaa hizo. Stuff kaa hizo, vitu kaa hizo. Yeah.
So according to you, what is poetry?
So poetry ni naweza sema ni as in ni ile option sasa umetake ya kuchukua all other responsibilities kuspeak out kenye kwa wale ile sauti yenye isikiki, at least wewe uko na hiyo at least
Unaongelelea watu, hao watu voiceless.
unasaidia kuongea hao si wenye eh.
So tunaweza kuchangamsha watu na piece yako ya kwanza.
Ages za immorality. Immorality imetake over. Tumegraduate from man eat man society now, father eat son. Tumemove from man eat flesh to man eat animal. Yani kesi za rape na bestiality zimeskata all over hadi naogopa kubonga, but nafsi inanisuta, mwili nakataa. So niko stuck kati ya nafsi na mwili juu nafsi inanisuta, mwili nakataa. Nafsi inanisuta ni mbonge venye immorality imetake over makanisani. House of worship imekuwa house of gossip. Wamereplace the almighty na politician vutomati kanisani, but hata scriptures hawafuati. Sunday tuko worship, tuna give lives to Christ, Monday tuna take back juu scriptures na they come as you are. So ndo tume scriptures kujustify dhambi. Insanity. See, salvation imekuwa more expensive that the more we give the more we get. Hata Christ alisema hivyo, but tunatumia vibaya commit evil. So let's talk. Let's talk wakati society make to make believe finance defines a man while fine arts defines a woman. That's why the idolatry to worship what man made and that what man made modify what God perfectly made. Let's talk. Let's talk wakati the only legacy tutaacha zile suget mtandaoni tukipost nudes. See, society imelack ma role models na father figures. The only figure that kwa mind ni za models kupitia runways, alafu tuda hii shida tuwezi fix juu wanaume weparos zao siku wanaitwa deadbeat dads. Let's talk. Let's talk wakati tenda wema nenda zako imekuwa tenda wema enda nazo. Hypocrisy imereplace charity na chastity. Imefika hii point, give a helping hand imekuwa more or less give a selfie hand juu tuna help ndio take selfies baadaye tunazo mtandaoni na hashtag every man for himself, God for us all. Hashtag let's talk. Every time you spend kwa stage, new believe, no new chapter na page. Sijai dispute the fact that yeye ndio msoo juu ametoka life ngori ya puff puff pass, akaenda kwa life holy ya prayer na kufast. Amelive from bastard kid no dream na kama mustard seed na kolo kamtaani wakiza form ndo gani Lento show GBS no form na si utani. Freddy the poet.
Prodigal son lost in this city of sun. Kukaa jobless corner ndo ilikuwa routine. Then all of a sudden akakumbuka venye alikuwa amesota na akaamua mwanaume ni pesa, effort tuliachia watu wa mjengo. Si alibuy gun then juu yake akajoin gang. Waliendelea kumchocha ati ukiendelea hivyo utakuwa ka Osama, but akumbuka ati Osama alipigwa risasi ya kichwa akawish angekuwa farmer. Si alibuy gun then juu yake akajoin gang. Alijaribu ati kuiba bank then Jeshi la waovu likamshika, ikabaki sururu imepita to the skull, nyundo zika break the bones. Si kabla hajabaniwa kutoka on earth, mlio wa risasi ulisikika, ambulance ikafika. Alijaribu kupelekwa ICU but ikabaki tumemwambia buda see you. Mzee wake juu ya ujinga alitaka kujitia kitanzi but mokoro wake alikaa, akakaa chini with regrets akidai, "I told him." So laiti ungemsikiza mama, alikubeba tumboni miezi 9, si kaa Nerea angechoose kukuabort na siku 9, which means you've got a purpose in this life. Ile day utaget stuck katikati na mali ya wenyewe ndio utabaki umewonder mbona Barnabas alichoose kuokoka na si manamba. Hii si ile wakati Bahati Bukuku angelia ati dunia haina huruma, then raia watamsikiza. Utavuna ulichopanda. So wengi wamevuna mauti, wako on their way wanaenda hell, na wengine walijikuta Kamiti wanakula maharagwe, walidanganywa ati kwenda jela ina benefit ya tight security, walidanganywa kwenda jela ina benefit ya kutolipa rent, walidanganywa. Regrets huja later. So kaa Gloria, sitolia. Kwa mazishi yake walimuita fallen soldier, but sidhani kali deserve the name soldier juu alijua kushika gun bila kuingia kambi. So my youths, mitawaeleza ukweli ana kwa ana, si kaa Kanzedena Luluasa na ngechoose kukueleza kinaga ubaga. Heri usome kwa bidii kaa Abdi help keep off crime. Heri ucheze SportPesa upate yako 10 kuliko kumnyang'anya mama mboga yake 10. Na hii advice si prescription ya daktari ati 1 times 1, ichukua full dose na wakuuliza ni nani? Jachal the poet.
Wow, that's a good piece. Freddy, hebu tuambie about your piece umeperform.
Yeah, so hiyo piece ya immorality nimeandika na ila ni vitu na happen kwa society. Unapata sahii mtu ana rape mtoi wake, stuff kama hizo, unapata yani vitu fulani zina happen. Msee badala ya kuhelp, yani ukiambia msee akusaidie uko kwa situation, anakuja apiga selfie na post, unacheki.
Unapata like kama unapata uko kwa accident, badala ya watu wakuokoe, like wanakuchukua tu video ba.
Ndio hiyo. Walai.
To style up bana. So alafu kuna hiyo part ya hypocrisy. So unadhani many people ni hypocrites hiyo ya church?
Yeah, of course sahii vitu zina happen 90%, okay, siwezi sema 90, almost 60% ya wasee ni hypocrites. Hawafanyi vitu wana nini una preach. Msee anakuambia usikunywe tei, naenda kunywa tei, unaelewa?
Eh.
Yeah, so unapata for example, unapata siku kwa TV pastor kuja kupreach hapo hivyo, amekuwekea pay bill hapo chini, lazima tumeka kitu.
Lazima upay the bill.
Ay, lazima tume nini chakula ya roho.
Jacha, hebu tuambie kuhusu hiyo piece yako.
So piece yangu ni ile, yani kutoka nikiwa myoung mi nimeishi, yani nimegrow kwa ghetto. As in ile unaona mtu leo jioni unaambiwa nani fulani alienda sijui kuiba wapi, ndio huyo amekufa, sijui nani tena amekufa. Niligrowingi ni ka wale watu wote wenye walikuanga mavijana hadi saa hii unapata wenye walireform ni kidogo sana, na hata kama walireform bado drugs nika drugs zimetake over maisha yao
So ulikuwa una advise vijana waachane na drugs, wizi.
na crime sana sana.
So umelelewa ghetto.
Yeah.
So yani ni vitu umeona.
As in, yeah, vitu mi husikia kila siku, vitu nimeona. Yeah.
So I think hii piece ukiwa mtaa yako, do you perform huko? I think unapaswa uperformie pia vijana huko.
Yeah. Yeah, nikiwa mtaani juu bado hadi nikiwa chuo juu I'm still a student. Bado naendelea tu kuwa encourage juu hadi unaweza ona mtu wenyewe amesoma hadi amaliza form 4 then anaingilia crime, huwezi jua.
Oh, so you are still a student.
Yeah.
Unasomea nini?
So mi niko form 3 sahi, nasomea Chelezo High School iko Makueni.
Oh.
Yeah.
Pia mi ni wa Makueni bana. Alafu saa ukiwa high school bado do you perform hizo pieces?
Yeah, like maybe every Sunday na maybe siku za clubs ka Wednesday. Yeah.
Na unashikanisha aje kusoma, kuandika hizo sports? Unajua ni kitu ngumu, sijui ushike tena uperform, unashikanisha aje hizo? How do you balance?
Bado ni ngumu but saa juu mi sikuangi sana interested na maybe football, vitu kama hizo. Saa zenye watu wako games, mi niko class, Mistari yangu tu naandika quiet place, na memorize ka maybe hadi kaa wiki 2 hivi, then naandika.
Wa pesa ndi. So Freddy, so bado you are learning?
Mi ni mada chuo kitambo. Mi ni mwenga huko nje.
Oh, uko job. Uko job.
Nilikuwa chapawea lakini vile COVID ili happen unajua. So tukaamua tushikilie hard.
Oh, saa venye ulikuwa una hustle, ulikuwa bado unafanya art, si ndio?
Yeah. Yeah, nilikuwa na balance.
Sasa ulikuwa una balance aje? Juu unajua bado ni ngumu juu huwezi acha, saa ingine unaona hutaki kuacha pesa eti uende uanze kuperform. How do you balance them?
Si ngumu kwa unajua kitu na pursue. Unaona?
Juu ni
Iko ndani yako, unaona hata unapata hata ile time unachapa wera hivyo, mstari na kam kwa akili unachora. Siku tuko na smartphone iko na notebook hapo hivyo. So ikikam ndio hiyo.
unachukua tu na unakachapa. So nimeona different poets. Unajua poets, unaona mtu ni poet but at some point ana give up.
Yeah.
Unajua kuna hizo mashida, yaani hiyo journey iko na hiyo shida mingi. So ni shida gani umepitia wewe kama spoken word artist kwa hii journey ya poetry?
Shida zimekuwa kibao, lakini mimi naweza sema ili happen ile time 2019 venye Madhe alipass. May soul rest in peace. Yeah, hiyo time nilikuwa na interview kadhaa, unaona? Lakini sababu alienda ikabidi nisimamishe kila kitu, so ni focus kwanza, hiyo story yake iishe. Yeah, so ili ni affect like, so come back ilikuwa noma, unaona? Bas, so 2020 sana nikaanza tena kujipick back kurudisha kwa game, but poetry name ilianza 5 years back commercially. Yeah.
So sahi uko 5 years back.
Yeah.
Wow, hiyo ni poa. I think umegrow and venye tu miaka inakuwa mingi, that's how you grow.
Yeah. Kabisa.
So about Jah Child. So we Jah anakutumia upresent au machaji wako pale wako voiceless, si ndio? Sa una overcome, how do you overcome hizo challenges za poetry and then how give up, you are just uko ready ku present, ku speak out your heart?
So first thing ni ati poetry ni kama kufanya mapenzi na poetry. Yani I'm in love with this thing. Yani nikiwa tu hadi nimetulia wasee, unasikia msee amesema kitu unasema na by the way hiyo inaweza kuwa line. Unaanza kupractice tu kiasi kidogo umeunda kitu.
So uko in love with poetry, au date?
Yeah.
Na si dem yako saa mistari unampea, saa si uko na dem, you have a girlfriend.
Yeah.
Bado unamwandikia poem za mapenzi ama
Niuandika but si uko much interested na poetry, yani love poetry. Mi kitu yenye kwa poetry ishaini shinda kuandika ni heartbreak. Sa
Hujakuwa heartbroken bado?
nishaikuwa. So unajua hiyo ni njia ya kila mtu.
Hiyo ni njia kila mtu lazima apitie.
Hadi M-Pesa inaweza kuwa heartbreak. Hujaitumiwa pesa fuliza ikameza yote. Na saa hizo labda hadi shida ulikuwanga nayo unategemea hizo pesa. Yani kila mtu ashaipitia hapo.
Fiti, fiti. Sawa. Freddy, tupe piece yako ya pili.
My life journey in 3 minutes. Nikianza hii journey 4 years back pale mtaani, dreams zilikuwa bigger zenye hata manaysayers walishindwa kuzima. See, main dream ilikuwa kudrop my queen pale mtaani kwa ile dream car nilitamani, but life haikukubali. So rest in peace mom. Many years down the line, still nastruggle kwa hii journey, sifi moyo, mistari nasuka kama hater wamekubali na tesa, so hats off. Ni mstari zangu zuko food for thought kwao, waende kulisha chuki. Promoter na sign 6 figure deal under my name, but kwa pori naenda up na 4 figures. Hii hesabu inanichanganya, itabidi niite mkutano kudiscuss how cheap my punchlines are, but hii ni passion yet opinion siwezi zima. So I'm done with this discussion. Enough respect kwa hii space. Poetry ndo place niliget solace. Ile time nilikuwa na battle internal conflicts within me. Mentally, nilikuwa na struggle na thoughts za kuimpress fake friends, though instinct ilikuwa na whisper introvert is the real me. But the same struggle, ni la binadamu ni pretenders.
Wanakuja kucelebrate ukishaenda. This is sad but real. I feel the need ya kuspeak my mind before ile time to rest in peace, 'cause kwa life utafuta mtu kutrust, trust me, utabaki solo. So wacha nibonge before nizame 6 feet under. Juu hiyo time watakuwa wamegather claim na celebrate one of the fallen heroes, but since nitakanua mapamba tapata nguvu ya kushot lies. Juu kwa life unitreat ka trash, dream zangu kwa kill ka lies, call zangu likata simu kazima, umesahau hata salamu niko na kudai kaa deni. This might fall into deaf ears, but ni kweli tu nadai sikia. Mbona ni celebrate nishaitwa the late walikuwa life hata unajua ni hate. Before nizame, sikiza hii piece ni utachakaa will to my wife. Takuachia only three things: hizo mlango za opportunity I lock, keep knocking. Hizo dreams wataki kukill, keep pushing, na hizo hopes wataki kuzima, keep them burning. And to my son, sina milioni za kusplash inheritance, but nilikuwa rich in lines, so account iko na red nil. Mistari nilikuwa narusha, uliza mam. So nakuachia kitabu na kalamu, legacy sidai. Though kulanganya education ndo key, hiyo wasikize, but acha poetry kwa main thing. But one thing for sure, don't live to impress, juu binadamu ni pretenders. Watakucelebrate ushadow the late, walikuwa life watakuhate. Freddy the poet.
Unakumbuka back in 2007 tuliluza kina Jose Jambi na Mwangi. Si wote walikuwa na dreams za kuwa great people in life, lakini dreams zao zilimelt ka ice in the direct sun. Ka simba haziwezi raruana, ona akili safi timamu na haribia mwenzako life for just a few notes. Remember, your brother's life is worth than the few notes you're given. So right in this situation, si tuna approach elections, tunafaa kupreach peace iende faster hata kuliko virus za Ebola. Mtaishi kulia Ebola na si tunalia e Mola, when will these things ever end? Kwani ni kila siku watu wanadedi? Ile mlango fulani ya jirani niliishi kubisha nikiomba chumvi, leo nimeamua nivunje nichukue kenye nataka. So kaa unadhani na kupima, ulizeni wa Rwanda vile walidecide kutumia mapanga na madimanga, walilose across 1 million people for just tribalism. Jachal the poet.
My piece nimeandika 2019 venye madhe alipass. Yeah, so ni basically my life journey in 3 minutes, but naongelea sana sana kitu si kama binadamu tunapitianga.
Mostly kila mtu.
Nimesema yeah, so nimeweka in 3 minutes. Unapata msi ata kucelebrate ukisha dedi, but sasa hata kusupport. Msi atakubuyia coffin ya 5K, but sasa ukimisha soa kwenda tao na ana. Yeah. So kitu kama hiyo.
Like kuna msee niliona alikuwa anataka I think 250,000 aende hosi. Na hakuna mtu alichanga. And then venye alikufa walitoa almost 700,000.
Zilitoka sasa zilitoka, unaona? Si kitu kaa hiyo sasa.
Manze, tukuwe na humanity saa ingine. So it's a true piece.
Yeah, ni true piece na ni kitu happen kwa society hata saa hii. Yeah.
Sana ina happen sana. Hebu tuambie kuhusu hiyo piece yako.
So piece yangu ni bado nikiwa tu young, mi by that ni uko inspired na vitu nimepitia. So bado I think 2007 nilikuwa maybe 5 to 6 years hapo. Then una imagine umetokea hivi kwa barabara, nakuta bodies all over, watu wamekufa. As in, hadi wewe mwenyewe huwezi afford kulala, unafunga hivi macho, una imagine kenye uliona leo yenyewe inakuwa tu ngumu. So mi as in elections na hii story ya tima vijana sijui mna wanagiwa do, wanaambiwa kijiji fulani sijui nini, hizo stories zinafaa tu kuisha.
So mavijana hapa nje waache crime.
Yeah. Hadi si crime, ni as in kuchochona hao ma politicians. Hao si wanakuja, then unaona tena after another 5 years hakuna mahali wanasaidia mtu hivyo.
So what's your dream as a poet?
So mi naweza tamani kuwa, yani poetry yangu isikike na kila mtu, kila mtu akuwe anasikiza poetry. Naona in that naweza fikia many people na naweza change lives.
Na utafikia many people through hapa GBS TV, so you don't have to worry. So what's your dream kama a poet?
Shukran.
Mi dream yangu ka poet ni kucheki poetry na kuwa appreciated, unacheki. Cheki tunakuwa na hiyo airtime yetu, unacheki unakuwa na time ya Kuna time ya reggae inachezwa kwa radio and stuff. So tuko hata na time ya poetry kwa hizo station zote.
Sasa unaona GBS iko na hiyo time.
Yeah, yeah, shukran manzi. Patia.
Sasa karibu sana. So watu mafans wako pale nje, maviewers wanatu watch, tell them your social media platforms.
Yeah, So ni Freddy the Poet kuna zote.
Wakikupata wakikutaka.
Freddy the Poet, YouTube, Instagram na Twitter kila mahali. Alafu like Voices of Reason, hiyo ni platform yangu ya kupatia wasanii wa poet nini? Ni platform ya kupatia wasee chance ya kuperform. Tulikuwa na show juzi by the way, ili happen before restrictions ziingie. Ya wasanii walikama walimasha, tulikuwa na Poet Nafsije. Ya wasanii walikuwa wengi.
So waambie viewers your social media platforms.
Jochal the Poet kila mahali.
Facebook kila mahali.
Yeah.
So nataka tukimalizia mtupe like two lines, mistari two lines, two lines, two lines.
Interesting times to live. Pia request na kama pay bill ya M-Pesa kwa screen. Sometimes I wish nikangamijeledi ka Christ pale Jerusalem, but thank God na hii kipaji na punch na lines ziko pump sense kwa minds.
Uchungu moyoni na huzuni usoni, ni kama nimekabidhiwa jezi na mchezo siuelewi. Hii dunia siielewi. Chuki yangu haiumizi mutu, bidii yangu haizai hadi nashuku ni tasa.
Hey. Wow. So viewers, thanks for watching us. Thanks for tuning on in on GBS TV Africa Watch Vipaji Poetry Launch. I hope it was fun. I hope umeenjoy. I hope umelearn. I hope umekuwa transformed. So it's GBS TV Africa and thanks for watching.